Kinachoendelea hususan maeneo mbalimbali hapa nchini. Nina mwanahabari mwenzangu ambaye ni Elvis Kosgei, yuko katika sehemu ya Eldoret pale kaunti ya Uasin Gishu, ambaye atakuja atatuelezea kuhusiana na mswada muhimu sana wa uhifadhi wa mazingira, mswada ambao kwa sasa unatarajiwa kuanza kujadiliwa katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu pale mjini Eldoret. Na vile vile kutoka kaunti ya Mombasa pale sehemu ya Kongowea ambapo kuna biashara nyingi sana, pia tutaangazia athari ya marufuku ya mifuko kwa wafanyi biashara, ambapo mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki bila shaka atakuwa yuko katika sehemu hiyo hivi sasa na atakuwa ni mwenye kutuarifu. Labda nadhani tutaanza na Francis Mtalaki ambaye yuko katika sehemu ya Kongowea pale ili atuarifu kwa upande wake kuhusiana na athari za tangazo ambalo lilitolewa rasmi tena hii leo kwa mara nyingine tena baada ya kwamba imekuwa likirejelewa kwamba tarehe 28 itakuwa ndio mwisho wa matumizi wa mifuko ile ya plastiki. Sijui athari hizi wenyeji hasa wafanyi biashara wa hapo sehemu ya Lights Kongowea wanachukulia vipi tangazo kama hili? Tukianza naye mwanahabari Francis Mtalaki kutoka Mombasa.
Naam, asante sana Ali Manzu, kama ulivyosema basi nipo katika eneo la Kongowea hapa katika maeneo ya Lights, na kama unavyofahamu basi eneo hili ni muhimu sana hususan katika biashara za Wakenya wengi ambao huja hapa kuweza kufanya biashara, na kama unavyoona hapa ni baadhi tu ya maeneo ambayo Wakenya wakishuka wanapanda matatu wakielekea nyumbani, lakini kuna wale ambao huwa wanaweza kujipatia kimoja kama vile hapa unaona hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo zipo hapa kwenye Lights, lakini zinafungwa kwa mfuko wa plastiki, na ndiposa ningependa pia kumshirikisha huyu bwana aweze kutueleza maoni yako yapi kuhusiana na kwamba kuondolewa hizi plastiki tarehe 28 zitakuwa zinaondoka.
Mi naona itakuwa vigumu kweli, itakuwa vigumu kwa vile sisi wanabiashara wa mapato ya chini chini tutakuwa tunaumia, kwa vile hizi mfuko ndio zinatusaidia kwa kuhifadhi hizi biashara zetu, na tunatumia kwa kuweka miwa na tunaenda kuuza barabarani shilingi 10 10. Sasa hii mfuko muhimu sana upande wa wetu sisi watu wakipata chini. Sasa mimi ningependa kuomba, sioni ubaya kutoa hizi mfuko kwa ile ndio hii ndio inatusaidia na hii ndio inatulisha sisi wenye kipato cha chini. Sasa hii mwenzangu hata anaweza kanisaidia.
Labda wewe tuambie, wewe naona umebeba nyingi sana bro. Hapa tukisema kwamba sheria iko mkononi mwako utakuwa sijui itakuwaje. Ukitueleza sasa leo, labda tunaona hizi plastiki za miwa zitakuwa zinaondoka, maoni yako ni yapi?
Mimi katika mfanyaji wa biashara ya miwa niko na miaka 4 katika nifanya hii biashara yangu, na naona katika hii biashara yangu ndio inanipeleka katika maisha yangu vile ninavyoona. Tumewapigia kura katika njia nzuri kwa sababu ya hii biashara ndio imenifanya muda mrefu nimepata kula mpaka nimepata nafasi ya kupiga kura. Hata wakisema kwamba tunaondoa mifuko ya kwamba mifuko haifai barabarani, tutakuwa pia sisi wametupatia hali nyingine ya kuhangaika. Sasa sijui kama wakubwa zetu pia nao wataamua vipi katika hii hali ya mifuko.
Asante sana. Na pia Manzu, iwapo utanikubali tu niweze kuongea na mama hapa, namuona amefika, amebeba vitu sihaba hapa. Mami, nakuona unaweza juice, lakini juice yako unafungwa na mfuko wa plastiki. Sasa wewe tarehe 28 hii mifuko ikitakapoondolewa una njia mbadala?
Sasa mimi hapo wakianza kutoa hii mifuko kama haifanyi kazi tena, itabidi niangalie mambo mengine, na mimi sina muda. Lazima hii kampuni wasiifunge katika hii mifuko, ndio inatusaidia sisi. Tunasomesha watoto katika hizi biashara hizi na tunalipia nyumba, na ndio maisha yangu yote katika familia yangu yote katika hii juice, katika hii mifuko hii. Kampuni wasifunge kabisa, watakuwa wametuweza kabisa, hatuna la kufanya tena.
Lakini ukija hapa tunaona plastiki ni nyingi na wengi wanasema kwamba imekuwa ikichafua mazingira.
Tutabidi tuokote okote, tutakuwa na mifuko mengine tunaokota, mtu akinywa akimaliza tunatia kwa mifuko na tunabeba na tunaenda nayo wenyewe.
Haya, asante sana basi. Na Manzu, umeweza kuwasikia hao wa Kenya kutoka eneo hili la Lights hapa, lakini katika maeneo haya ya pwani ya Kenya hususan kwamba kuna joto, wakati mwingine ndio unapata watu wengi wanatafuta juice, pia kuna maji ambayo yanafungwa na mfuko ya plastiki. Alafu pia ukija masuala ya uswahilini, asubuhi unakapochukua kama ni viazi lazima ufungiwe na mfuko kama huu, sawa na kama mahamri na vitu kama vile. Inaonyesha kwamba ni biashara ambayo labda itakapofungwa rasmi, wale ambao wataathirika ni wengi mno, hasa Wakenya wa chini ambao wanatafuta lishe na kuweza kuona kwamba zile shilingi 1, 2, 3 wanazopata kwa kila siku sijui watakwenda kuzitoa wapi, kama wanavyosema wao hawa mama na baadhi ya Wakenya ambao wanafanya biashara hapa. Kutoka kwangu na kuregesha studioni kwa kuwale Manzu, iwapo na swali lingine.
Naam, niko na swali kidogo Mtalaki, nadhani itakuwa vyema pia tuweze kujua zile mbinu mbadala, manake tayari serikali imeweka mbinu mbadala ikisema kwamba kuna baadhi ya makampuni tayari yameanzisha uzalishaji wa mifuko ile ambayo inayohitajika ikiwemo mifuko ya kaki na kadhalika. Sijui upande wa Mombasa kule ni kampuni na tunaelewa kwamba biashara hii itaathiri wengi kutokana na uzalishaji wake hadi kumfikia huyo kama muuzaji maji hapo na wauzaji miwa na kadhalika. Je, kuna mbinu mbadala labda ambayo ishaanza kutapakaa katika maeneo hayo kwa matumizi ya mifuko au mikoba ambayo itakayotumia badala ya mifuko hii?
Na katika tembea tembea zetu hapa katika kaunti hii ya Mombasa, zile kampuni ambazo tunasema labda kwa njia moja au nyingine zinaonekana kwamba zinaelewana na sheria hii ambayo ni ya kisasa, ni duka la Nakumatt ambalo kwa miezi mitatu minne tumeweza kuona tofauti unapoingia katika duka lile la jumla. Lakini katika maeneo mengi hapa ni plastiki utakavyoziona. Upande huu ukienda kuuziwa mambo mengi tu katika eneo hapa la Kongowea ambao ni biashara, na hususan Wakenya wale wa kawaida ndio huja kutafuta lishe, kuja kutafuta mambo mawili matatu. Bado hayajaweza kuingia, na ikizingatiwa kwamba ni siku chache tu, siku 4 5 kabla ile sheria kuanza kufanya kazi. Hivyo basi tukiongea baadhi ya wale ambao niliweza kuzungumza nao hapo awali kuhusiana na zile kampuni ambazo zipo hapa katika kaunti ya Mombasa ambazo zinashughulikia masuala ya uzalishaji wa bidhaa kama hizi, bado hawajapata mwelekeo mwafaka, lakini wanaona kwamba kwa njia moja au nyingine wamejipata katika njia ya mshtuko na wapo mbioni kuona kwamba kama wataweza kufanya mazungumzo na kuona kwamba ile sheria inaweza kusongeza mbele. Ndio ilikuwa mmojawapo ya maono ambao wanaonelea kwamba kuweza kupatiwa muda zaidi kuweza kujipanga na kuona kwamba wameweza kuanza kuzalisha zile bidhaa ambazo zinatoshana na masuala ambayo yanaendana na masuala ya mazingira, na kama jinsi picha hizo inavyoonyesha kwamba ni kuonyesha kwamba bado plastiki hizi zitaendelea kuwa hapa Manzu, na kwa wengi ya wakazi wanaona kwamba njia mbadala ni kwa serikali kuweza kutoa mwafaka, na kwa wao pia hawajaweza kufahamishwa vyema zaidi kuhusiana na sheria hii.
Asante sana labda kwa taarifa yao. Pia ingekuwa vyema upate kuwafahamisha kwamba serikali imesema haitaongeza muda zaidi, hapa tukizungumzia wafanyabiashara na hata wazalishaji. Asante sana Francis Mtalaki ukitujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika kituo cha mabasi cha Lights pale sehemu ya Kongowea, kaunti ya Nyali, ikiwa ni katika kaunti ni ya Mombasa, ikiwa katika eneo bunge la Nyali. Bila shaka mtazamaji, kuna sheria ambayo huwa kawaida maamuzi kama yanayofanyika lazima iwe imeangaziwa vizuri na imepitishwa ili kwa manufaa ya kuleta hali inakuwa shwari kabisa wakati tangazo la agizo hilo linapotolewa, basi inakuwa linatoka vizuri ikiwa linastiriwa na sheria ama kanuni ambazo zilizoko hivi sasa. Katika kaunti ya Uasin Gishu pale mjini Eldoret kuna miswada ambayo imetayarishwa tayari kuanzisha vikao vya bunge la kaunti, lakini mojawapo ya miswada hiyo ni mswada wa mazingira, na hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Elvis Kosgei akiwa mjini Eldoret pale, atuarifu kwa undani zaidi kuhusiana na huu mswada unamaanisha nini, na je, unaendana na agizo ambalo limetolewa mapema hii leo na serikali.
Asante sana Alimanzu, na kwa kweli mswada wenyewe unakwenda sambamba na unaoana na lile agizo ambayo iliweza kutolewa na serikali, na huenda mswada huo labda utakapopitishwa mapema, kadiri labda wale wakilishi wa wadi Kipindi watakuwa wamerejea rasmi na kupitisha mswada huo, basi huenda wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wakakosa sababu ya kutabasamu. Manake sawia na Mombasa, kama nilivyomsikia labda Mtalaki akiweza kuzungumza na wakazi vilevile katika maeneo haya wameweza kulalamikia kwamba huenda wataathirika pakubwa endapo mifuko ya plastiki itapigwa marufuku. Lakini moja kwa moja nataka nizungumze na naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni Daniel Chepno, ili atupe tu picha tu kidogo, manake tuambie kwamba kuna mswada tayari umepitishwa na mswada wenyewe unaoana na ile agizo ambayo ilitoka kwa labda Wizara ya Mazingira, hii kumaanisha kwamba ifikapo tarehe 28 mifuko ya plastiki itakuwa imepigwa marufuku. Labda kama serikali ya kaunti mnapanga aje kuhakikisha kwamba agizo hili limetimizwa?
Agizo hilo la plastiki, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu tayari ilikuwa imeweka mswada katika bunge ambalo liko katika sehemu inaitwa public participation, ambayo inagusia mambo ya mazingira na afya, utupaji wa taka, mambo ya hizo plastiki. Tumekuwa na malalamiko makuu sana makubwa kutoka wananchi wa Uasin Gishu kwamba mifugo yao yanaathirika kwa njia mbalimbali na utupaji wa plastiki. Baadhi ya wafugaji wa ng'ombe wamepoteza mifugo yao kupitia hizo wanyama kula plastiki. Na kwa hivyo ilikuwa mpangilio pia ya kaunti yetu ya Uasin Gishu kushughulikia mambo ya hayo ya plastiki. Lakini pia tumeona katika serikali kuu kwamba iliweza kupitisha. Kwa hivyo tunasema kwamba tumekuwa katika barabara moja pamoja. Kwa hiyo mambo ya kusimamisha utumiaji wa plastiki, hasa zile ambazo siko na zile ambazo huwa zinatupwa kwa haraka sana na zimekuwa zikileta shida kwa wafugaji wetu. Kama serikali tunaiunga mkono na tunaambia wananchi kwamba ni kwa manufaa yenu ya hizo plastiki zimeweza kuondolewa ili mifugo yetu yasiathirike. Pia tumekuwa na shida katika miji yetu kwa vile unajua hizo plastiki zikisha tupwa zinafunga mifereji ya maji taka. Na wakati kunakuwa na ile freak rain ama mvua ambaye storm ambaye inakuja, huwa tunapata ya kwamba mito yetu ama mitaro ya maji yamejaa hizo taka. Na hivyo basi kuna wakati mwingine unapata kwamba mji wetu unakuwa flooded na maji wakati wa mvua, kwa maana mapito ya maji yamezibwa na plastiki.
Ndio.
Kwa hivyo tunaiunga mkono hilo swala, hiyo azimio ya kupiga marufuku, na tunasema kama kaunti tulikuwa pia tumeanza kwenda kwa hiyo barabara. Na hiyo ni hoja ambayo natumai ya kwamba bunge letu litakapofanya makao yao ya kwanza, hiyo litakuwa baadhi ya zile vitu ambayo itawekwa katika meza ama katika bunge ili iweze kujadiliwa na ipitishwe. Lakini tayari yale ambayo yamepitishwa na bunge kuu la taifa tumeiunga mkono kabisa, na tunajua kwamba ni kwa manufaa ya wananchi ya kwamba lilo hoja liliweza kupitishwa katika bunge la Nairobi, na pia hapa tunaiunga mkono. Nafikiri tunaenda sambamba na miji kama nchi ya Rwanda ambayo tayari wameweza kupiga marufuku utumiaji wa hizo plastiki.
Ndio.
Yeah.
Labda niweze kuzungumza na yule ambaye alihusika pakubwa katika labda wakati wa maandalizi ya ule mswada ambao ulikuwa umepiga marufuku plastiki. Naona kwamba tarehe 28 huenda ikakamilika. Labda wewe ambaye ulikuwa spika wa kaunti hiyo, labda ni vigezo vipi vilifanya lazima msiweze kumaliza mapema ili tuone kwamba tarehe 28 wanapiga marufuku?
Nataka kusema kwamba sheria ya afya ya umma na mazingira iko katika kiwango cha public participation. Sababu ya sisi kutoweza kupitisha katika muhula wa kwanza ilikuwa kwamba ilikuwa imewachiwa raia waweze kutoa maoni yao jinsi ambavyo tutaweza kufanya uwiano kati ya hiyo sheria na ile pia sheria ambayo imepitishwa na serikali kuu. Lakini nataka kusema kwamba ile notes tuko naye kutoka public participation ni kwamba kuna pande mbili, lakini wingi wa Wakenya, wingi wa watu wa Uasin Gishu wanakubali kwamba hizi makaratasi ama mifuko ya plastiki imekuwa ni changamoto katika mazingira yetu, na wanakubali kwa ukubwa kwamba tutafute njia ya kuweza kuzitupilia mbali. Hivyo basi hiyo itakuwa baadhi ya sheria ambazo tutaanzia tunapoingia katika bunge la pili la Uasin Gishu.
Alimanzu, mwisho na mwakilishi wa wadi ambaye hivi karibuni atakuwa anajitosa katika labda bunge la kaunti ya Uasin Gishu. Je, huu mswada mtakuwa mnaushadidia ama kidogo mnaona itawapiga wananchi chenga?
Bila shaka swala la mazingira ni jambo ambalo tutalipea kipaumbele, na wakati bill hii itakapokuwa table katika kaunti yetu ya Uasin Gishu, bila shaka tutaliunga mkono na kuhakikisha ya kwamba tumepitisha hiyo sheria.
Labda mtafanya vipi kuona kwamba kuna wale wakubali mswada huo?
Tutakuja kuwaelimisha watu wetu, ingawaje public participation tayari imefanyika, lakini bado tutachukua jukumu letu sisi kama viongozi, tukuje tuwaelimishe watu wetu ya umuhimu wa kuchunga mazingira na tutafute mpango mbadala ambayo wataweza kutafutiwa mfuko ya kubebea vitu vyao kutoka sokoni.
Naam.
Yeah.
Asante sana Ali Manzu, umeweza kusikia njia ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu, nikiweza kuwahoji tu baadhi ya viongozi na wakiweza kutoa mapendekezo yao, na ifikapo tarehe 28 tutakuwa wenye macho. Najua kwamba kuna baadhi ya wakazi ambao hawajaweza kufurahia, na kama alivyotaja naibu wa gavana ni kwamba watu wafugaji vile vile kidogo wanaona kwamba itakuwa afueni kwao, manake wanadai kwamba mifugo wakati mwingine wanaweza kuathiriwa na mifuko ya plastiki, hivyo kuweza kuangamiza wanyama wao. Manzu.
Asante sana Elvis Kosgei na mahojiano hayo ambayo umetuletea kwa njia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu, bila shaka ukiwa katika sehemu ya Eldoret ambapo bunge lao sasa linajiandaa kujadili mswada huo. Ni mojawapo wa miswada ambayo inakwenda sambamba na kile kinachoendelea katika serikali kuu kupitia Wizara ya Mazingira, ambao wameweka makataa hadi siku ya Jumatano ijayo, yani ikiwa ni tarehe 28 mwezi huu Agosti, kwamba itakuwa wameweka marufuku ya kutumiwa kwa ile mifuko madukani na sehemu zozote zile. Yoyote na ambaye atakayepatikana akiendelea kutumia aidha uzalishaji au kutumia katika bidhaa kuuzia, basi hatua tayari zimewekwa na atakuwa na wenye kuchukuliwa hatua hizo za kisheria. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba zaidi ya kilo 80 30 kilo 130 kumradhi za bangi zilinaswa na maafisa wa kitengo cha Flying Squad mjini Banana katika kaunti ya Kiambu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Adele Njagi, bangi hiyo iliyokuwa ikisafirishwa kutoka Isebania hadi mjini Nairobi inakadiriwa kuwa ya kima cha shilingi milioni 1.
Kupata maelfu ya pesa baada ya kuuza bangi hii yakikatizwa jana usiku katika barabara ya Limuru eneo la Ndenderu.
The total value of the cannabis sativa, which was actually carried by this motor vehicle, is allowed 1 million Kenya shillings street value.
Ni misokoto ya bangi iliyopakiwa kwenye magunia na kuwekwa kwenye gari hili aina ya Toyota Premio. Bangi ambayo kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu ilikuwa ikisafirishwa katika eneo la Kasarani mjini Nairobi.
Huge damage could have been caused to young men who actually may use the drugs. And for sure, we are following them closely, because if young men are destroyed, then we are destroying the future leaders of this country.
Hata hivyo, kamanda huyo ametoa onyo kwa wahalifu wanaozidi kukuza mapato yao kutokana na biashara haramu katika kaunti hiyo.
This is a no-go zone area for the criminals. And not only for the drugs, we are also following closely to those who are dealing with illicit brew. We will stop it here forthwith. I assure the members of public that.
Kwa sasa washukiwa hao wawili wanatarajiwa kuwasaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi wakisubiri kujibu mashtaka mahakamani. Raquel Muigai, KTN News.
Naam, kwenye taarifa nyingine ni kwamba idara ya polisi kaunti ya Busia imetoa tahadhari kwa wananchi ambao wanaozuru maeneo ya mpaka wa Busia dhidi ya matapeli ambao wanaodai kuwa maajenti wa forodha na kuwaibia wageni hao. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi mjini Busia, Makau Masai, uchunguzi umeanzishwa kubaini walaghai hao wanaokisiwa kushirikiana na wahudumu wa bodaboda ili kuwapora wafanyabiashara na wageni wanaosafiri nchi jirani. Vilevile ametoa onyo kali kwa washukiwa hao na kuapa kukabiliana nao.
We as the National Police Service are down into investigations as to who these cartels are really, and we are very sure soon we shall be arresting some people. Mine is just to caution anybody who is along the border here out to con or swindle visitors, our visitors from down country or from our neighboring country here, of their hard-earned cash or property, the law will be hard on you.
Baraza la Jamii ya Wahindu nchini tawi la Kisumu leo limetoa misaada kwa wakazi wa Kisumu ambao walioathirika na maandamano yaliyotokea baada ya kutangazwa kwa matokeo ya urais. Wanachama wa baraza hilo walitoa misaada hiyo iliyohusisha vyakula kwa wakazi wa mitaa kama vile ya Nyalenda, Obunga na Kondele miongoni mwa mitaa mingine. Zaidi ya wakazi 800 walinufaika na misaada hiyo.
Picha maber. Continue.
The main reason for Hindu Council of Kenya, this is Kisumu branch, is to help people, help the needy. We are also trying to help, we do medical camps, we do eye camps, and we try to help as many people as possible in need. And we also try to sponsor the Mama Ngina Children's Home.
I am very, very happy that the Hindu Council members have teamed up. They've come here to Nyalenda, one of the slums in Kisumu here, and they have assisted with a lot of foodstuff to the election victims. And this is one of the activities which the Hindu Council is doing, apart from many other activities like the medical camps, the eye camps, regular visits to the Mama Ngina Children's Home.
Na vijana kutoka katika maeneo ya Malindi wanafanya biashara ya kufuga wanyama wa baharini maarufu crabs kujikimu kimaisha. Kundi la Dabaso linaendesha ufugaji wa mnyama kaa ambaye kwa sasa ama kwa muda sasa anavutia sana watalii. Hata hivyo, imelazimisha shirika la wanyamapori eneo hilo pamoja na wamiliki wa mahoteli kuanzisha shughuli za kusafisha ama kusafisha bahari. Mwanahabari, si kusafisha bahari bali kusafisha fukwe za bahari. Mwanahabari Nick Wambua na taarifa hiyo kwa kina.
Kilomita chache kutoka kijiji cha Dabaso, Crab Shack huko Watamu inajulikana sana. Jengo hili la mbao linatoa sura ya kuvutia katika eneo hili na kuvutia sana watalii si haba. Kivutio hapa huwa ni wanyama wa baharini na sana mnyama aina ya kaa ama ukipenda crab kwa lugha geni ya Kimombo. Wanyama hawa wanatambulika sana kwa uwezo wao kuinua uchumi katika ukanda wa pwani ya Kenya. Kila mlo wenye gramu 500 za kaa huuzwa kwa 1500 kwenye hoteli chini usimamizi wa kundi la Dabaso Creek Conservation.
Favorite yao ni kupata crab samosas. Ni chakula ambacho kimevuma sana Watamu na hata Malindi na Kenya mzima kwa pamoja. Wageni wakifika hapa ndio kitu ya kwanza wanaulizia.
Dabaso ni kundi la watu wapatao 30 hivi, wanafuga wanyama hawa na kuuza mumuhumu hotelini. Kuu kwa kundi hili ni kuhifadhi wanyama hawa. Makundi ya vijana huungana na kupanda miti katika ufuo wa bahari, kusafisha bahari pamoja na biashara kutokana na mazoezi ya kufuga nyuki, kuuza mbegu za miti wanayopanda ufuoni na hata ufugaji wa wanyama wa baharini maarufu kaa.
Kaa anatakikana apatikane akiwa ako hai, mgeni aonyeshwe kabla hajapikwa. Kule kwa mahoteli haiwezekani kwa sababu wageni wanapata kwa wingi pale na hakuna source ya kupata crabs wakiwa live. Lakini hapa kwa sababu tunafuga, kila kitu kinapatikana hapa live.
Shirika la wanyamapori KWS pamoja na wamiliki wa hoteli Malindi wameanza shughuli za mara kwa mara kufanya usafi wa bahari ili kuendelea kuwavutia watalii katika pwani ya Kenya.
Everything is beautifully clean, and it really is nice to come to a place like this where it's clean and it welcomes visitors and people who just want to have a relaxing time.
Wanapozungumzia mapato madogo kwa siku huwa ni shilingi 20,000 hivi. Wakati mwingine bahati huja watalii wanapofurika pwani ya Kenya na kuongeza mapato hadi kiwango cha 70,000 au 80,000 kwa siku.
Malengo yetu ni kama yametimia. Uhifadhi tumeufanya kwa wingi na unapendeza, ikiwa pia tumeweza kuajiri watu wetu kwa wingi hapa.
Tangu kuanza ukulima wa wanyama wa kaa, vijana maeneo haya wamesahau masaibu ya kukosa ajira katika eneo ambalo lilitambulika kuzikwa na umaskini. Sasa wanasema wameokoka, wamefukuza umaskini na sasa wanaweza kujimudu kimaisha. Nick Wambua, KTN News.
Mtazamaji, bahari huwa haisafishwi, lakini fukwe ya bahari ndio huwa inasafishwa. Ni kupitia ile taarifa ambayo tuliangazia kuanzia asubuhi wakati kulikuwa na zoezi la usafishaji wa fukwe za hifadhi ya Malindi pale ambao huwa iko chini ya usimamizi wa shirika la hifadhi ya wanyamapori yani KWS. Kufikia hapa basi tunatamatisha.